Akaenda kuzikwa, alipokea nani wakati yenyewe ni Torati, na Torati umefundisha akapokea Musa? Ima ukija tena useme kwamba haya sio Torati kwa sababu yamepokelewa wakati Musa akashakufa, au Musa alipokea maandishi akiwa kaburini, akiwa kashakufa tayari, iliendelea Torati kumshukia kule kule kaburini. Maana maandiko yanaeleza Musa kafa. Sasa kashakufa huyu anaendelea kupokea haya nani? Na wewe umesema Torati kapokea Musa. Hapo ndio unarudi katika msamiati mfupi aliozungumza Sheikh Shafi kwamba tatizo shule, yani tatizo shule sio kwa maana shule ya vipo, ule uvivu wa kwenda madarasani na kupokea mafundisho kutoka kwa walimu ndio tatizo, tatizo shule. Sasa mimi nataka nitoe faida kidogo. Biblia kingekuwa kitabu cha Mungu, jana nilitoa haya, wanasema vilema wasiende katika nyumba ya Mungu, hawajaigusa na leo hawatoigusa tena, kwa sababu ishasema vilema wasiende kwenye nyumba ya Mungu. Sasa sisi tunasema sasa hivi hapa kuna watu wenye ulemavu wa ngozi wanaitwa albino, washaanza kubaguliwa na Biblia. Je, nyinyi kama Wakristo mtatumia kitabu gani kutetea haki za maalbino? Katika Qur'ani sura ya 4 Muhammad alikuwa anakaa na vilema, anashirikiana nao. Nyinyi kama Wakristo, Biblia ndo tayari mnasema neno la Mungu. Hilo neno la Mungu lishaanza kubagua viumbe aliyoumba mwenyewe. Anasema vilema hawataki katika nyumba ya Mungu. Biblia kama Biblia mtaitumia vipi kutetea walemavu wa ngozi na vilema wengine kama kweli Biblia ni kitabu cha Mungu? Kwa nini kinaleta ubaguzi? Sasa tukikaa chini na kufikiria, tunaweza tukaanza kujua mapema tatizo la maalbino kunyanyaswa leo. Tunaweza tukajua limeanzia wapi. Kwa mwenye akili zake kashaanza kupata akili kichwani. Tumsalieni Mtume. Biblia isipotumiwa amani itakuwepo, vilema wataheshimiwa, watakaa pamoja na watakatifu, hali itakuwa shwari. Lakini Biblia ikienda kutumika katika majumba ya ibada, vilema watatengwa, watanyanyaswa, na wengine watawafanya dili kama baadhi ya watu wanaofanya. Mwenyezi Mungu alete laana kwa kile wanaonyanyasa binadamu wenzetu na kuwadhalilisha. Tuseme amin. Tuseme tena amin. Ndugu zangu Waislamu, hilo la kwanza tunaeleza kwamba Biblia haina nafasi katika amani ya ulimwengu na maisha mazuri ya wanadamu. Hakiwezi kuwa kitabu cha Mungu. Biblia sio kitabu cha Mungu. Mungu hajampa mtume yoyote kitabu kinachoitwa Biblia. Kama wana ushahidi wa kutosha watakuja baadaye watuambie. Yaliyomo katika Biblia ni haya hapa. Shafi aliyatanguliza mengine, mimi naomba niongezee kwa uchache. Kama Wakristo wao wangekuwa wanajua Biblia ni maneno ya Mungu, wangefuata kila kilichomo katika Biblia. Lakini kuna mengine balaa mpaka wenyewe wanayaogopa. 16:16 Warumi. Ili sijaona walitekeleze hivi.
16:16 kitabu cha Warumi inasema
Ndio. Ndio.
16:16 kitabu cha mambo kitabu cha Warumi inasema ngoja upepo kidogo unanisumbua hapa.
Aha.
Naam, inasema 16:16 inasema salimianeni
Ndio. Biblia si wanasema kitabu cha Mungu hawa? Walikuwa wanatakiwa yote yaliyomo kwenye Biblia wayatekeleze. Biblia inasema salimianeni.
kwa
Kwa nini?
namwogopa sheriko, kwa busu takatifu.
Biblia inasema wasalimiane kwa mabusu. Sasa mimi sijawahi kuona hata siku moja kanisani, yani muumini katangulia, padri anakwenda anamuinamia anampiga busu. Hivi mfano wewe mzee, padri aanze kupiga mabusu waumini, ndio mke wako katangulia kanisani, ile unaingia tu kanisani unakuta padri kamuinamia anampiga mabusu moto moto, yale kuna ibada hapo? Mimi nakwambia natupia ngumi hapo, watu watatafutana hapo.
Takbir!
Yaani wewe ukuta padi kamuinamia kabisa, kimke chako mwenyewe ndo kirembo, ndo umekioa hivi karibuni, alafu kinapigwa mabusu ya maana, hakuna ibada hapo. Unaweza ukamtungua na mawe padri mwenyewe. Biblia ingekuwa maneno ya Mungu, huyo mtu singeona maandiko mtu anafanya kumsifia mwanamke tu, kampenda yeye, anamsifia 7:1 wimbo ulio bora. Yaani mtu kakaa anafanya kazi ya kumsifia mwanamke, eti kitabu cha Mungu hicho inafanywa kazi ya kusifia mwanamke. Wewe kitabu cha Mungu kiwe basi hakina kazi ya kufanya. Wimbo ulio bora sura ya 7 mstari wa kwanza. Changamka Hamidu kufunua. Wimbo ulio bora 7:1.
Naam. Kitabu cha wimbo ulio bora.
Naam. Biblia sio kitabu cha Mungu, na leo kungalikuwa kitabu cha Mungu yasingepatikaniwa haya.
Naam, inasema wimbo ulio bora 7:1 inasema Sinti msharifu,
Bado dakika 2, fanya haraka. Ndio. Anasema siti msharifu.
jinsi zilivyo nzuri hatua zako katika mitalawanda.
Yaani kamuona mwanamke anatembea anamsifia hatua zako nzuri katika misalawanda.
Sinti msharifu,
Siti msharifu wewe.
mapaja yako, mapaja yako ya mviringo
Mapaja yako siti msharifu, mapaja yako.
ni kama johari,
Kitabu cha Mungu hichi, kitabu cha Mungu kinamsifia mwanamke. Mapaja yako, mapaja yako siti msharifu.
ni kama johari.
Kama johari mapaja yako
Kazi ya mikono ya fundi mstadi.
Kazi ya mikono ya fundi mstadi.
Sinti Msharifu we.
Msharifu wewe.
Kitovu chako, kitovu chako.
Kitovu chako, kitovu chako.
Ni kama bilauri iliyovilingana.
Anasema kama bilauri, kama glasi, kitovu chako Siti Msharifu.
Tumbo lako, tumbo lako we.
Tumbo lako, tumbo lako, tumbo
Mfano wa chungu ya ngano.
kama chungu ya ngano.
Muhammad.
Matako yako, matako yako.
Allahu akbar.
Sinti Msharifu we.
Sallallahu ala Muhammad. Tumsalie Mtume. Salu ala nabii. Haya, wakati tunamsifia Siti Msharifu muda umeisha. Wakati tunamsifia Siti Msharifu muda umeisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, inshallah msomaji usiongeze vitu ambavyo havimo. Kwa hiyo soma vile vile Siti Msharifu, mapaja yako mazuri. Muda umeisha wa dakika 10. Tuna dakika 10 nyingine za upande wa wenzetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu zangu, angalieni wanawake huko mmewaminya nyinyi mpaka wanakaa huku kwa Kristo. Hapa hiki kikundi kimewaminya wakina mama mpaka sasa limu aweze kutufikishia dakika 10. Msomaji wa upande wa Uislamu usiongeze vitu ambavyo havimo katika Bible, soma yale ambayo yameandikwa. Naam.
Nashukuru mwenyekiti aliona hilo kitu kuandia matako yako, matako yako, kitu hakipo kama hicho. Sasa hii ni matatizo sana. Hii ni kushindwa kabla ya kuanza mechi. Bwana Yesu na asifiwe. Naam. Nafikiri kwa wakati huu mwalimu wa Kiislamu kapalika kumaliza kupeleka mada dakika 10, kamaliza muda wake wa dakika 10. Mimi nafikiri watu wanahitaji mafundisho ili waelewe tena wimbo ulio bora, kitabu nakipenda mno. Kwa nini nakipenda? Mwalimu atafafanua. Sasa nachoomba kitu kimoja, Mwalimu Gaspar, yani mwalimu yule, hatuchanji mwalimu kwa kuwa tuna pumzi, tuna jamii, tuna roho ya Bwana. Mwalimu yule yule mwinjilisti Gaspar mwana wa Francis, dakika 10 hapo kawasaidia hapo. Naam. Naam.
Naam, Wakristo, haleluya.
Amen.
Basi Waislamu wakiona nimepanda hapo wanakasirika. Hey, yaani hawa jamaa toka tumeanza tunajipigia tu Waislamu. Yaani nyewe mmekufa kabla ya kuanza kuzungumza toka mwanzo. Unajua kitu kimoja nataka kuambia Waislamu, nyinyi walimu hamna. Hiyo somo walimu hamna. Hapa kuna wachekeshaji tu. Hawa wachekeshaji hao. Nasikia hapa kuna vyuo vya Kiislamu, mje basi waimamu mje hapa tuongee nanyi. Sasa angalia kitendo cha huyu bwana. Yaani kitu kimoja muelewe kwamba hao lengo lao ni kuwafanya Waislamu wasijue ule ukweli. Wewe kila hoja kama hizi, nimeandika hoja zake hapo. Eti anasema huyu bwana. Alafu kuhusu ile habari ya eti Mungu, eti Yakobo kapigana na Mungu. Leo mjaelewa. Sio Yakobo kapigana na Mungu. Ni maandiko hamjui. Hebu msomaji. Niende tuwafunze Waislamu Hosea 12:2. Unaanzia hapo. Hosea 12:2. Je, pale Mungu Yakobo kapigana na Mungu au na nani? Hosea 12:2.
Haya,
Mimi Biblia muijui na hao walimu wenu Biblia haifahamu, basi mmekuwa yani kwa kipofu kwa kipofu. Sasa mtakuja kuelewa nyie. Rudia Hosea 12:2 hapo.
Hosea 12:2 nitasoma katika jina la Yesu.
Je, alipigana na Mungu au na nani?
Bwana naye ana matoto na Yuda, naye atamwadhibu Yakobo kwa kadiri ya njia zake, kwa kadiri ya matendo yake atamlipa.
Aha. Aha. Ndio.
Tumboni alimshika ndugu yake kisigino, na alipokuwa mtu mzima alikuwa na uwezo kwa Mungu.
Aha. Yakobo alipokuwa mtu mzima alikuwa uwezo kwa mke vipi? Lete maneno.
Naam, alikuwa na uwezo juu ya malaika,
Yakobo alikuwa na uwezo juu ya malaika, ikawaje?
akashinda, alilia na kumsihi, alimuona huko
Akashika Yakobo juu ya malaika. Beteli. Kwa Beteli mshinda malaika. Yeye alikuwa malaika. Alikuwa malaika.
Tatu angasema hivi eti Mungu hawezi kupigana na madamu. Uko na Mungu apigana na madamu, hiyo sio kitabu cha Mungu, ni uzushi tu. Ubaba akasema, je, tuangalie, je, Allah alipigana na mtu akupigana na mtu Allah? Nenda 5:24 Qur'an.
5:24 wenyewe wanasema
Allah Mungu wa Islam, je, alipigana na mtu au kupigana naye? Sikiza kwa makini Qur'an inavyosema 5:24.
5:24 inasema 24 inasema wakasema, ewe Musa, sisi katu hatutaingia humo maadamu wao wamo humo.
Inasemaje Qur'an? Ewe Musa,
Basi
Basi
nenda wewe na Mola wako mkapigane.
Allah yani mkapigane. Endelea.
Sisi tutakaa hapa kungojea nini litakalokuwa.
Wanangoja matokeo. Nenda wewe Musa Mola wako, yaani na Allah mkapigane. Sisi tuko hapa kwa matokeo. Sasa haya pia na Musa, hapa kitabu cha Mungu hichi. Pamoja huyu bwana. Wewe vipi? Sasa tuangalie matokeo ya ngumi ya Musa na Allah, matokeo yake yaje? Sasa 7 7 9 Qur'an.
37
Sema 9. Matokeo yake matokeo. Sasa 7 9 Qur'an.
37 37 89
Sema 9. Ile ngumi kati ya Musa na Allah, je, matokeo yakawaje?
37 89.
Sema 9. 88.
Akasema, hakika mimi ni mgonjwa.
Ala mgonjwa, nyinyi mna Mungu nye. Ala akapigwa kwa mgonjwa. Ala akasema kama Ala ni mgonjwa. Akapiga na Musa akapigwa Ala akawa mgonjwa. Nyinyi mna Mungu nye. Mna Mungu mgonjwa. Kaeni kimya. Akasema tena kwamba unaona, anasema eti kipofu, akasema eti kilema haingii kwa nyumba ya Bwana. Wewe uelewi. Yaani nyumba ya Bwana kwa kazi ya matoleo. Hata wako makuhani wa Mungu kazi yao ilikuwa kutoa matoleo ndani ya hekalu. Sasa kilema yeye ataenda kutoa matoleo. Alianguka na sinia. Kilema hawezi kwenda hapo, watu ambao sio vilema ndio wafanye kazi ya ukuhani, wafanye kazi ya Bwana kule hekaluni. Sio kwamba alikuwa amekatazwa maalbino au vilema wasifike kanisani. Sio wasifike kanisani, bali vilema wasifanye kazi ya ukuhani, kwa maana kwamba wao si vilema, wako watu wasiokuwa vilema wafanye kazi ya ukuhani. Ndio maana ile aya ya Lawi. Wewe uelewe Biblia.
Haleluya.
Sasa sema hivi eti huyu bwana Mungu wa Kristo hataki vilema. Tuangalie. Je, anataka vilema wala hataki? Twende kwa Muhammad 81 Qur'an.
81 Al-Karim.
Wameweza 81 Qur'an.
81.
Muhammad anasemaje Muhammad?
81.
Qur'an.
Inasema inasema 81, alimkunjia mtume paji akageuza uso.
Sura mkunja uso wake Abasa. Inasemaje?
Alimkunja mtume paji akageuza uso
Muhammad kakunja uso kivipi Muhammad? Endelea.
kwa sababu alimjia kipofu.
Ajua kipofu Muhammad kakunja uso. Angalia Muhammad huyu. Hasa wewe fikiria, kipofu haoni. Muhammad kipofu hakuja kwake amkunja uso. Ina maana kuna nini hapo? Wewe mkunja mkunja kipofu anaona. Angalia hapo. Wanaelewa sema naelewa sasa. Wakisema
Amen.
nimesema hivi, unajua Waislamu hawaelewi. Tuleni basi. Tuleni. Asi wewe hapo. Kwa Muhammad wakisema tulieni msikie elimu.
Amen.
Nimesema hivi kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu wa kweli. Ubaka sema hivi, anakubali kwa Biblia neno la Kiyunani liko na maana mkusanyiko wa vitabu. Ndio. Mkusanyiko wa vitabu vya Mungu toka mwanzo hadi mwisho Ufunuo. Huu mkusanyiko huu kwa Kiswahili maana yake ni Biblia. Yaani Biblia ni kitabu cha Mungu. Wewe tumesoma wapi? Msomaji, ufafanuzi mwanzo kabisa hapo. Hapo mwanzo ufafanuzi wa mwanzo kabisa. Biblia inaleta nini? Hapo hapo, hapo tanguliza hapo. Hapo tanguliza, hapo mwanzo tanguliza. Juu hapo juu.
Juu hapa, hii ndiyo tafsiri kushoto.
Juu. Hapo juu kushoto. Hapo juu kushoto.
Inasema tunza kitabu hiki,
Sikia kwa makini.
tunza kitabu hiki.
Utangulize hapo. Wewe Biblia.
Neno hili Biblia inasema
Hapo fungua mwanzo hapo.
Mwanzo,
Fungua tena. Fungua. Angalia hapo, tunza. Biblia hapo juu.
Biblia, The Holy Bible.
Fungua.
The Holy Bible.
The Holy Bible.
Yaani Biblia takatifu.
Yaani maana yake Biblia takatifu. Yaani kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu aliye wa kweli ambacho watu wenye akili nzuri wapate kwa Biblia. Kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu aliye cha kweli.
Hivi vipi? Kwamba Biblia ni neno ambalo mwanzo nimefundisha. Neno la Kiyunani likiwa na maana kusanyiko kazi ya Mungu. Maana yake ni kwamba toka mwanzo Ufunuo hadi mwisho, maana vyote hiyo kusanyiko wake ndio maana yake Biblia. Ni kitabu cha Mungu. Huyu bwana kutoa andiko kwamba inasema Biblia si kitabu cha Mungu, alitoa andiko mpaka sasa. Nikitoa andiko inasema Biblia si kitabu cha Mungu. Haya hatoi, mbona Muislamu? Wote hao somo hawana elimu, hawana walimu. Hapo kuna biashara tu. Hakuna walimu hapa. Ankae mwalimu angetoa andiko ya Biblia, kwa Biblia si kitabu cha Mungu. Watu wangeelewa ametoa hayo. Hayo hamna. Leo kwa hivyo Waislamu nyinyi hapa walimu hamna. Isipokuwa sisi tunajipigia tu Waislamu leo hii wapate kujua kwamba Biblia ni ya Mungu. Akasema eti leo Qur'ani ambayo leo si kitabu cha walevi, eti leo nathibitisha kwamba Biblia kitabu cha Mungu. Hapana. Sasa hata mlevi, sasa mlevi atanjia bwana sasa naiona. Kwa hiyo mlevi akiandika kweli, wewe si kaandika Biblia kitabu cha Mungu? Si mlevi bwana ala. Yeye kakubali ni mlevi, kakubali wala ni mlevi, kakubali mwalimu wenu wa Kiislamu. Mimi kutoa viboko kumpiga mama yake hivi. Qur'ani kitabu cha walevi, ndio cha walevi. Lakini kitabu cha walevi kimeandika Biblia kitabu cha Mungu. Sasa hapo tunashindwa kwa wapi hapo? Mnajua kwa wapi Waislamu? Kwa hiyo kweli nawaambieni hivi, ni kweli kabisa kwamba Biblia ni kitabu ambacho Mungu amekileta na watu wameandika ambao ni manabii. Kasema katoa andiko. Oh, Mungu wa Kristo ameandika, ndio. Mungu wetu kaandika kwa sababu anajua kuandika, lakini ala Mungu wa Islamu hawezi kuandika. Akasema wimbo leo bora. Wewe uelewi. Wewe uelewi. Mbona Waislamu wanao wake wane kama kijiji? Yaani mfahamu mmoja na wanawake wane kama kijiji. Achukua kwanza, wa pili, wa tatu. Sasa wewe wanawake wote wa nini? Sasa hii swala kuoa, Muislamu na mkewe anamsifia mkewe. Wewe unasema nini? Sasa mke wake amsifia bwana. Mzuri. Wewe unachokula wapi hapo? Wewe bwana vipi Uislamu? Mungu kumsifia mkewe, sahihi yako kusema mkewe, unamsifia mke wako kwa maana unampenda. Lakini Waislamu maskini Mungu hawana wake, hawana mke, wana Waislamu wanawake, wanawake kama namba za magari. Kwa hiyo kuanzia leo Waislamu mpate kuelewa kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu aliye wa kweli. Aache kuwadanganya watu, msije mkapotea bure. Unajua ni hivi, lazima muelewe. Msemaji, nenda Ufunuo 22:18.
Naam. 22:18 Ufunuo wa Yohana Mtakatifu
Tuwafundishe Waislamu wapate kujua ukweli kwa Biblia kitabu cha Mungu. Na maimamu wako hapa wanasikiliza, mkaambia Waislamu kesho msikitini kwa Biblia kitabu cha Mungu. Mkawaambia msiogope Waislamu kwa kujua hivyo kwamba Biblia kitabu cha Mungu sio Qur'ani. Qur'ani kitabu cha walevi. Jana mmeona hapo, cha walevi Qur'ani. Qur'ani kitabu cha walevi. Soma hayo.
inasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki,
Wa kitabu hiki ni Biblia.
mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliandikwa katika kitabu hiki.
Yaani Biblia.
Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima.
Kitabu hiki Biblia hiki. Unaona? Kwa Biblia imehakikishwa usiongeze usipunguze. Kitabu cha Mungu hicho. Kitabu cha Mungu hicho. Msomaji, tuonyeshe aya moja 74 24 Qur'an. Haraka haraka.
Ngapi?
74 24 Qur'an.
80 74 24.
74 24. Baada ya kuona kitabu cha Mungu, tuangalie Qur'an nasemaje. Yenyewe kitabu cha nani Qur'an?
74 24 nitasoma kama ilivyoandikwa.
Hiyo maumia, soma hayo.
Na akasema,
Allah akasema haya, Allah akasema jana.
hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammadi ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Yaani Qur'an. Hey, huu ni uchawi. Kwa hiyo Qur'an si kitabu cha Mungu, ni uchawi tu, lakini Biblia ni kitabu cha Mungu wa kweli, na mjue hivyo. Wakristo haleluya.
Amen.
Sasa mtakibiri. Ah, wamekufa hata.
Tunapiga haleluya kwa Kristo, sio takbiri kwa Waislamu. Kadi ya njano. Bwana Yesu na asifiwe. Mwalimu kamaliza dakika zake 10. Anapokuwa anagusa kwenye Qur'ani ni kuchukua kuompea, kutoa mifano ili watu waweze kufunguka, sio kwamba kaacha mada. Anachukua hapa kulinganisha hapa ili watu waelewe. Ndio maana anaitwa mwalimu. Haleluya. Wakati huu nitampa maiki mwenyekiti kiongozi kwa yale yanayojiri mbele yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyo kijana amepanda pale juu, yeye mwenyewe anasema mimi na bahati mbaya. Sasa kama unajiona wewe una bahati mbaya ungepumzika, kwa sababu ili watu wakuchukie unaweza ukachukia kwa vitendo vyako. Sasa hivi nimetoka kumuonya huyu msomaji wa Waislamu asiongeze maneno. Kapanda huyu sasa hivi hapa katoa aya, anasema Mungu ni mgonjwa. Ndani ya Qur'ani hakuna aya inasema Mungu ni mgonjwa. Anayesema mimi ni mgonjwa ni Nabii Ibrahim, sio Mungu.
Unaona? Kwa hiyo tusiongeze vitu ambavyo vinaweza vikaashiria watu wakagombana. Tusiongeze maneno, mimi nakataza kila mara ndugu zangu. Unaona? Sasa mkiongeza na huyu naye anaongeza. Sasa hivi kaleta maneno mengine hapa, Waislamu takbiri. Wewe Waislamu wanakuhusia nini? Ndio maana wewe mwenzangu hapa tunapata shida sana kuweza kuwaweka wahadhiri wawe sawa. Hawa watu wamekuja wanataka kuelewa ukweli uko wapi. Mchana hapa amekuja polisi hapa, gari nzima ya polisi imekuja hapa kutaka kuzuia huu mkutano usiendelee, eti kuna Wakristo wamelalamika. Nikamwambia OCD aje hapa, Wakristo wako hapa, uje wasikilize kama wenyewe wanalalamika. Na nafikiri OCD yupo hapa. Sasa kama upo njoo nikupeleke kule kwa Wakristo, tena wakubwa wote wako hapa. Uulize, je, mnalalamika nyinyi mmetukanwa na Waislamu? Hivi wewe hao Waislamu wangekuwa wanataka kuwatukana au kuwapiga wangekuwepo sasa hivi hapa? Unaona? Hapa hapigwi mtu, hapa ni maandiko matakatifu ya Mungu. Kwa hiyo polisi, nyinyi kazi yenu ni kulinda usalama, mtulinde hapa tuondoke kwa amani. Usihoji wewe kwa nini vitabu vinachambuliwa. Serikali au kama jeshi la polisi halina Qur'ani wala Biblia. Nyinyi dini hamna mnapokaa maofisini kwenu. Mkitoka nje dini mnayo. Lakini hapa waachieni Wakristo na Waislamu. Hapa hatupigani. Hapa mpaka ukweli utajulikana. Mbichi na mbivu. Nyinyi tulindeni tu hapa. Hakuna ngumi hapa wala hakuna mateki. Kwa hiyo sasa hivi tutauliza swali moja lijibiwe. Kwa upande wa Waislamu atauliza Ustadhi Mazinge swali moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi duniani kunaweza kuwa na kitabu cha Mungu, Mungu asikijue? Itakuwa ni ajabu. Na kijana kamaliza kabisa, kasema nyie msibabaike, Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Kasema baadaye aje tena akanusha, aseme sijasema. Kasema Biblia maana yake ni mkusanyiko, kama vile una chupa ya anjari. Sasa ukishakunywa ile anjari ndani unatupa chupa, ina maana chupa ina faida. Kwa hiyo Biblia ukitoa vitabu vya Mungu ina maana Biblia haina kazi. Katusaidia huyu kijana huyu. Sasa cha kufanya ni kitu kimoja. Ametoa hapa Mungu ni mgonjwa, maneno haya shehe kapanda hapa akasema hakuna katika Biblia. 37:81 Qur'an. Soma hiyo.
Inasema
Naam.
Qur'ani 37:83 inasema, na hakika Ibrahimu alikuwa katika kundi lake,
Naam. Naam. Ibrahimu alikuwa katika kundi lake. Ehe.
alienda dini ya Mola wake kwa moyo safi.
Naam.
Alimwambia baba yake na watu wake, mnaabudu nini nyinyi?
Naam.
Kwa uzushi tu miungu badala ya Mwenyezi Mungu ndio mnayoitaka.
Naam.
Basi nini fikra yenu juu ya Mola wa ulimwengu wote?
Naam.
Mnamuona toshelezi ndio mnatafuta waungu wengine?
Naam.
Kisha akatazama mtazamo mkubwa katika nyota akasema,
Naam.
nitachukua fursa ya kuwajulisha uongo wa dini yao kwa kuonyesha kuchomoza kwake hiyo nyota wanazoziabudu na kuchwa kwake.
Naam.
Akasema, hakika mimi ni mgonjwa.
Ibrahimu anasema hakika mimi jamani ni mgonjwa, sio Allah. Allah hawezi kuwa mgonjwa hata siku moja.
Takbir.
Wewe hebu tulia kwanza. Sasa sikiliza, nauliza swali jepesi ambalo kila aliyekuja hapa ajue jibu lake. 3:3 Qur'an.
Naam, 3:3 Qur'ani inasema, na alitamsha zamani Taurati na Injili.
Naam. Naam. Mungu anasema Allah toka zamani kateremsha Taurati na Injili toka zamani. 463 463, alafu nauliza swali
473 Qur'ani.
463 Qur'ani.
Naam, inasema 463 Al-Karimu inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Naam. Naam.
Naam, inasema tumekuletea wahi kama tulivyowapelekea Nuhu
Naam. Tuliokuletea wahi kama tulivyompelekea Nuhu
na manabii wengine baada yake,
na nabii wengine baada yake,
na kama tulivyowapelekea Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakubu na kizazi chake, na kama tulivyowapelekea Isa na Ayubu na Yunusi na Haruni na Suleimani na Daudi, tukampa Zaburi.
Naam. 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 Mungu anasema na Daudi akampa Zaburi. Kwa hiyo tumepata Taurati kapewa Musa, Injili kapewa Yesu, Zaburi kapewa Daudi. Swali, Biblia kapewa mtume gani?
Takbir! Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Haya, mimi sitaki kuongeza chochote hapo kwa sababu sio kila mtu swali kalisikia. Mmelisikia au mjalisikia? Kwa hiyo linatakiwa lijibiwe kwamba je, Biblia kapewa mtume gani? Na mwalimu amekoti vitabu vyote, Taurati, Zaburi, Injili, kwamba Tora amepewa Musa na Zaburi kapewa Daudi, Injili kapewa Yesu Kristo. Sasa anauliza hii Biblia mtume wake nani? Mwenyekiti, naomba utusimamishie mwalimu aweze kusaidia hili swali.
Naam, Bwana Yesu na asifiwe. Labda mwenyekiti kiongozi, ningeomba master control vyombo apunguze volume kidogo, maana kuna mgongano inakuwa sikiki vizuri. Angepunguza kidogo master volume kule ili mgongano upungue. Nenda rekebisha kidogo. Arekebisha, watu wengi wanalalamika hilo, na mimi nimeliona hilo. Hata ukiweka mbali kuna mgongano fulani. Akipunguza master, lengo msikie majibu vizuri, ndio lengo langu zuri. Yaani vyombo vikae sawa, apunguze master volume kidogo ili naam kidogo inakuja kuja hapo. Aha. Sasa swali ameuliza, Biblia kapewa mtume gani? Nabii Daudi kapewa Zaburi. Mimi nafikiri wakati mwalimu anafundisha huyu alikuwa amelala usingizi. Sasa inabidi anayekwenda mwalimu mwenyekiti wenu akisherehesha kidogo ni sawa. Mimi kidogo mlalamika, kaeni kimya, sio kazi yenu. Kwa hiyo swali litakwenda kujibiwa. Wakati anafundisha mwalimu alikuwa amelala, nini maana Biblia? Sasa nafikiri afundishwe upya Biblia kapewa mtume gani. Kwa hiyo namba ni ile ile, namba ni ile ile, namba ni ile ile ambayo ni namba mbaya kwa huyu bwana, si mwingine, kijana mdogo, kijana mdogo, lakini ana uwepo na nguvu za Bwana. Simon mwana wa Elia, saidie. Naam, taratibu. Biblia kapewa mtume gani? Dakika 5. Karibu mwalimu, lete maneno.
Haya, Wakristo haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mwenyekiti akasema huyu muulizaji swali hakuwepo toka mwanzo, alifundishwa maana Biblia kwamba ni mkusanyiko wa vitabu vya Mungu walivyopewa wanadamu wote duniani. Sasa kwa sababu wamejenga swali katika Qur'ani, ambayo Qur'ani hii tuligundua kwamba ni waandishi wake ni walevi, na mimi nitaitumia Qur'ani hiyo ya walevi kumfundisha Muislamu ambaye kaamini maandiko ya walevi. Msomaji, Qur'ani 29:47.
29 29 47
47. Kajenga swali kwenye Qur'ani na mimi nafuata huko huko kwa mujibu wa maandiko hayo ya Ibilisi na mjibu.
29 47.
Kasema Biblia ikapewa nani? Allah anajibu, Allah ni mlevi na wafuasi wake ni walevi, anajibu. Twende kazi.
Inasema, ninasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Inasema, na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Korani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia.
Ndio. Hebu tulia kwanza. Allah anaongopa, lakini anawaambia Waislamu namna hivi tumekufunulia kitabu, basi wale tuwapa kitabu kabla hiki, yaani cha Biblia. Sasa kama Allah mnamkataa leo, inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Allah anasema kuna watu ambao Biblia, rudia hapo.
Na narudia kusoma, na namna hivi, na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Korani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia.
Sasa Allah anasema kwamba kuna watu wamepewa kitabu cha Biblia, hawa wakina nani? 213 Qur'ani hiyo hiyo
213 Al-Karim
amejenga swali kwa mujibu wa kitabu cha Walevi, na mimi nafuata huko.
213. 213 inasema
Sasa wale waliopewa kitabu cha Biblia kabla ya Waislamu na kina nani? Mlevi mwenyewe anajibu.
Inasema 213. Inasema Watu wote walikuwa ni wa umma mmoja.
Nini? Watu wote 213.
113, nimesoma 213. 213 inasema 2113.
Ndio.
2113 inasema na Mayahudi husema Wakristo hawana lao jambo, na Wakristo husema Mayahudi hawana lao jambo, ilhali wote wanasoma kitabu hicho hicho cha Biblia.
Ndio. Ndio. Wakisawia.
Amen.
Biblia ni Kitabu kinachoongoza dini ya Kiyahudi na dini ya Kikristo. Kwa hiyo wamepewa Wakristo wakati wafunza watu wamjue Mungu. Na akasema akapewa mtume gani? Hapana, Biblia ni maandiko matakatifu ya Mungu kuwaongoza watu wote wanaotaka kuurithi uzima wa milele. Rudia Biblia moja moja. Chukua Biblia Ufunuo, chukua Biblia ukurasa wa kwanza nisome hapo. Biblia ukurasa wa kwanza.
Biblia ukurasa wa kwanza. Biblia ukurasa wa kwanza.
Soma hapo mbele. Funua tena hapo mbele. Funua tena paji la pili.
Paragrafu ya pili.
Rudi nyuma, rudi nyuma. Maandiko matakatifu ya Mungu. Rudi nyuma.
Maandiko matakatifu ya Mungu.
Rudi.
Maandiko matakatifu ya Mungu, yani the Holy Bible.
Maandiko matakatifu ya Mungu yaitwa Biblia, yaani Agano la Kale na Agano Jipya. Mungu aliagana na watu duniani kuanzia Adamu mpaka leo. Hiyo ndio Biblia, msingi wa watu wote waamini hiyo, sio Qur'ani. Mtume gani? Mtume gani? Ya Efeso 2:20.
Efeso 2:20. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume ya manabii.
Biblia ni maagano ya Mungu, aliagana na watu kwa mitume na manabii wengi, sio mmoja.
Hii haina.
Wapi hamwelewi?
Efeso 2:20. Nitasoma. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Ndio. Kwa hiyo Biblia ni msingi wa mitume na nabii. Kwa hiyo manabii wote wa kweli na mitume wote wa kweli waliongozwa na Biblia, na sisi tunabidi tuongozwe na Biblia. Kwa hiyo Biblia ni maagano Mungu aliagana na mitume na manabii, sio mmoja, ni wengi, kuanzia Malaki mpaka Mwanzo hadi Ufunuo. Kwa hiyo Mungu aliagana na mitume na manabii tofauti, mfano Isaya, Yeremia, sio mmoja. Kwa hiyo mwenyekiti, jibu yake la msingi, Biblia ni maagano Mungu aliagana na wanadamu kupitia mitume na manabii wa kweli katika Israeli. Alijifunua Mungu mwenyewe, sio mtume mmoja, bali manabii Mungu alijifunua.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Naam. Mwalimu kamaliza kujibu swali. Biblia walikabidhiwa mitume wa kweli na manabii mbalimbali, si mmoja. Biblia si mmoja, ameeleza ni mkusanyiko wa maneno ya Mungu waliokabidhiwa mitume wa kweli na manabii mbalimbali. Unapokusanya vitabu vyao vyote ndipo napata neno Biblia. Kama hujaelewa usubiri makwenzi. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo nampa maiki mwenyekiti kiongozi kwa anayojiri mbele yetu. Huyu ndio mwenyekiti kiongozi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu ndugu zangu, bado mtapata tabu sana, kwa sababu nafikiri labda hii mikutano hamjaizoea. Unajua, unapoulizwa swali kawaida unatakiwa ujibu lile swali. Sasa kama ulijibu lile swali, nyinyi hapo, sisi hatuwezi kumlazimisha, sisi ndio wasimamizi. Lakini nyinyi mnazo akili, mmesoma, hata Wakristo wanazo akili, wamesoma. Mtu anajua hapa tumeingia katika mkenge hapa. Sasa nyinyi ndio majaji, mtajua nyinyi hilo swali limejibiwa au halikujibiwa. Unaona? Sasa sisi hatumlazimishi yule ajibu. Ili mtu awe kafiri, narudia tena, ili mtu awe kafiri ni lazima ampinge Mungu na ampinge na mtume. Swali liliulizwa liko wazi, swali linazungumzia kwamba je, Biblia ni kitabu kapewa mtume gani? Ndugu yetu kaja kujibu kitabu hichi, na maana akina mwenyewe kimepewa manabii wengi, lakini hajamtaja. Sasa sisi hatutakiwi na mwenyekiti kufafanua, nyie akili mnazo. Hilo swali kama limejibiwa mtajua, na kama halikujibiwa mtajua nyinyi wenyewe. Mmeona nyinyi pumba ziko wapi na mchele uko wapi, nyinyi mnajua. Waislamu ndugu zangu, mchana wamekuja jeshi la polisi hapa wakisema kwamba mkutano huu unaweza ukawa unahatarisha amani kwa sababu Wakristo wanatukanwa. Mimi namwambia OCD kwamba hakuna Mkristo anayetukanwa hapa, wala kumwagiki damu, hata mkojo haumwagiki hapa. Hapa maandiko tu. Hapa ni mahala pa usalama. Wakristo hapa walichukua kibali wakahubiri mpaka wameondoka, hawajapigwa au walipigwa?
Kwa hiyo nilikuwa na kupenda kutangazieni, jana tulikubaliana hapa kwamba tuongeze siku 5, lakini sisi tumekaa kama wahadhiri, tumeshalipia uwanja huu, tumelipia kuanzia leo mpaka siku ya Jumapili, ina maana siku 7 tumeongeza tena. Takbiri, Allahu Akbar. Yaani kuanzia leo mpaka Jumapili ndio tunaondoka sisi. Kwa hiyo risiti hapa tushalipa 140,000 tumelipa Ustazi Mazinge. Kisha baadaye nimeomba kwamba zile dakika tatu tatu zirudi ili lile swali liweze kujibiwa vizuri. Lile swali la je, Biblia kitabu cha nani litarudiwa tena baada ya hapa inshallah. Tumsikilize huyu mwalimu mara moja. Baada ya hapa inshallah tumsikilize huyu mwalimu mara moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, hebu naomba tusikilizane. Mimi sasa hivi huu mwaka mnayoona sasa hivi ni wa 49 na akili timamu alizonijalia Allah. Nikipanda hapa kuuliza, nauliza kitu ambacho siku ya Kiyama Allah atakuja kuniuliza kwamba kuna siku uliuliza swali. Huyu bwana anakuja hapa, wanashika Qur'ani ya Baruani. Baruani ndio anataja Biblia. Swali, huyu Baruani kama asingetoa hii aya au asingetoa hii Qur'ani, swali langu nimeuliza, Taurati kapewa Musa, Injili kapewa Yesu, Daudi kapewa Zaburi. Kitabu kingine mnatutangazia hapa Biblia. Swali langu, hichi kitabu mnachotutangazia hapa kapewa mtume gani kikawafikieni ninyi wa Kristo? Sasa tumswalie mtume.
Allahumma salli alayhi.
Tumswalie mtume. Tumswalie mtume. Nataka tufanye kazi moja kwanza. Swali hili litarudiwa, wallahi wa billahi litajibiwa, hili litarudiwa. Wote watakuja wale, wote watakuja hapa watujibu hili swali. Waislamu tunataka tuache Uislamu tuwe Wakristo. Kwanza tujue hiki kitabu tunachokifata Wakristo, mtume gani kakabidhiwa? Mnasemaje? Naam, acheni ujanja ujanja, mje mtuambie hapa. Ndugu zangu Waislamu, nani na nani wake zao wamewapigia simu, ambia sasa hata mkikaa wiki mbili hatuna wasiwasi. Takbiri. Manake vidume hapa kuna wengine wana watatu, wengine wane. Naam. Naam, naam. Usifanye mchezo mtu akiwa na wake watatu, usifanye mchezo. Unatakiwa umuogope kwa sababu ni kidume kinatisha. Naam. Tumsalie mtume. Sasa bila kupoteza muda leo ndugu zanguni, mtu original.
Tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2009 katika viwanja vya Mkwakwani, viwanja vya Tengamano jijini Tanga. Sheikh Kalama ni mmoja kati ya viongozi ambao wamehudhuria katika muhadhara huu katika viwanja vya Mkwakwani, viwanja vya Tangamano hapa Tanga. Ataelezea hali halisi anavyoona muhadhara unavyoendelea. Sheikh Kalama, vipi muhadhara wa viwanja vya Tangamano hapa leo tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2006 unaoelezea?
Kwa kweli muhadhara ni mzuri, lakini kutokana na hali ya umeme pamoja na hali kama tunavyoona umeme umekatika, ndio naona Wakristo wanashangilia kwa sababu wameulizwa kwanza swali moja gumu sana. Je, Biblia ni kapewa mtume gani? Tunaona Taurati, Zaburi, Injili, Qur'ani wamepewa mitume wote na majina yao yanajulikana. Lakini Biblia wameulizwa wakapewa mtume gani, wameshindwa kueleza. Ndio naona umeme umekatika, imekuwa nusura yao. Nusura yao ni umeme kukatika, ndio naona wameshangilia hivi. Lakini kama umeme ungekuwepo, basi wallahi leo walikuwa wameumbuka sana Wakristo. Hali ndivyo ilivyo, na unaona wahadhir tunasubiria hapa kama umeme utarudi inshallah, basi leo ndio kifo cha Wakristo. Mada ya leo ilikuwa ni mada ngumu sana na ni mada nzito sana.
Unaona kipi Biblia? Je, Biblia ni kitabu cha Mungu? Tunaona hichi Biblia wanatumia Wakristo. Sasa Biblia kapewa mtume gani? Ndio leo wameulizwa swali wameshindwa. Ndio hali inavyokwenda hivi. Wachungaji naona wanafurahi na Wakristo kwa sababu umeme umekatika na swali wameshindwa kujibu Wakristo. Hivyo Bwana Saim, ndio hali ilivyokuwa, na Waislamu mnaona hali ilivyokuwa. Haya, Shafi, wewe unasema nini kuhusu muhadhara huu? Unauonaje muhadhara huu? Naona Wakristo wanashangilia, wanafurahia. Unauonaje muhadhara huu? Kwa sababu wewe ndio umefikisha mada ya kwanza. Unauonaje muhadhara unavyoendelea?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhadhara unaendelea vizuri sana, na kinachoonekana mada ambayo ilikuwa inazungumzwa siku ya leo, Biblia si maneno ya Mungu. Kilichoonekana, yamejaribu kutolewa maandiko katika Biblia kwamba Mungu anapigwa ndani ya Biblia, na wenzetu wameshindwa kukanusha hilo. Mungu anatukanwa, manabii wametukanwa, mitume mbalimbali imetukanwa, hata wanadamu wametukanwa kupitia katika kitabu hiki cha Biblia. Lakini kama tunavyosema kwamba Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, mfano Taurati, Zaburi, Injili. Lakini vitabu vile matokeo yake vikaja vikaharibiwa, na ndio maana ikatolewa Yeremia 8 mstari wa 8, mwasemaje sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama kalamu ya waandishi wenye uongo imeifanya Torati kuwa uongo. Tunaomba kwa hiyo ndugu Waislamu, matatizo haya kama mnavyoona, umeme umekatika, tunashindwa kufikisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaani udhamini wa kudhamini watu kusaidia dini ya Allah.
Ustadhi Shafi, wewe kama muhadhiri wa Kiislamu au muhadhiri mwenzetu wa Kiislamu, huu muhadhara ni swali gani hasa mmeuliza mpaka imeonekana kwamba kujibiwa imekuwa tabu, mpaka Wakristo wamekuwa hawana raha baada ya kukatika umeme umefurahi?
Swali ambalo lilileta utata katika muhadhara na kusababisha mpaka hawa Wakristo wasiwe na raha, mada ilijadiliwa kwamba Biblia si kitabu cha Mungu. Ustaz Mazinge akapanda akatoa kwa ushahidi kwa mila, ilitoa sura ya 3 aya 3 kwamba Musa alipewa Torati, Daudi akapewa Zaburi, Yesu akapewa Injili. Sasa swali likaja, hii Biblia inayotumika kama kitabu cha Mungu alipewa mtume gani? Kwa hiyo mpaka sasa hivi imeshindwa kuthibitika kwamba Biblia alipewa mtume gani. Yeye Mazinge na Waislamu wanasema kwamba hakuna mtume yote aliyepewa kitabu kinachoitwa Biblia, hakuna kabisa, na mpaka sasa hivi hawajatoa ushahidi kwamba Biblia alipewa mtume gani.
Shukran sana. Huyo ni Ustadhi Shafi. Sheikh Abdullah, wewe ni mtu wa Tanga hapa. Je, umeshawahi kufanyika muhadhara mkubwa au debate kama hii katika mji huu wa Tanga?
Kwa hapa Tanga nafikiri ni mara ya mwanzo mikutano kama hii kufanyika, na hivi karibuni iliwahi kufanyika, lakini haikuwa mihadhara mikubwa kama hii, na tunafurahi sana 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 ikifanyika mihadhara kama hii, kwamba Waislamu wote tunapata kuelimika, kupata kuijua Biblia, tofauti na hapo mwanzo ambapo ilikuwa mikutano hii haifanyiki kabisa.
Sheikh Abdullah, hapa muhadhara umefanyika leo takriban siku kama 5-6 hivi, na watu wamesilimu hapa, wameuona ukweli. Je, Waislamu wanasema nini huko nje, kama wewe ni msikilizaji katika mji huu wa Tanga, kwa kusilimu kwa watu wametoka katika Ukristo wakaja katika dini ya Kiislamu, wewe unaonaje kazi hii iendelee au kazi hii tuache?
Inshallah kazi hii Waislamu wote wamefurahi kuona Wakristo wengi wanasilimu, na kadri ya siku zinavyokwenda wanatarajia kwamba itaendelea tu mihadhara hii, kwa sababu watu wengi wanapata manufaa kutokana na mihadhara hii.
Inshallah, huyo alikuwa ni Ustadhi Abdullah, yuko katika mji wa Tanga. Sasa hapa ninaye mchungaji au mwinjilisti Medad. Medad, wewe ni mwinjilisti na ni mwenyekiti wa kikundi cha Christian Power. Unaonaje muhadhara huu, hasa kuna watu walikuwa wanasema kwamba zinakashifu, askari polisi wanaingilia kati. Wewe unaonaje muhadhara huu? Una kashfa yoyote labda anakashifiwa Muislamu au Mkristo? Wewe unaonaje mtu kama mwinjilisti?
Kwa habari ya kashfa, hakuna habari ya kashfa. Watu wenye mtizamo yao wasioelewa ndio wanaosema ni kashfa.
Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu yanasoma kwenye vitabu mbalimbali vya kidini na yanafafanuliwa. Alafu pia muhadhara wa Tanga umeleta ufunguzi mkubwa katika eneo la Tanga. Hata serikali tumeisaidia inapokuwa inaangalia mikanda kama hii, dhana waliokuwa nayo kwamba Kristo na Islamu hawezi kukaa pamoja, wanauasa waweza kupigana, wamegundua kwamba hiki ni kitu ambacho hakipo. Watu wana uwezo wakakaa pamoja kama inavyoonekana sasa. Umati wote wa Kristo upande huu, Waislamu upande huu, wanahojiana mada, wanafanya hoja, na baada ya hoja kila mmoja anaelekea nyumbani kwa furaha kabisa kusalimiana. Kwa kwanza tumepunguza kwa serikali ile dhana waliokuwa nayo kwamba kuna uadui. Hakuna uadui, bali kuna kuchalenjiana katika imani, kwa sababu kila mmoja anatetea imani yake kwa mujibu wa vitabu alivyokuwa navyo. Kwa hiyo wastani mimi nauona ni mkutano mzuri, ni mjadala mzuri tunaofanya ambao unapelekea muunganiko mzuri kati ya Wakristo na Waislamu kuliko ile hali iliyokuwepo zamani. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Mimi nikawa mwinjilisti na mwenyekiti wa huduma hii ya The Christian Power, nimebarikiwa na nimefarijika na huu mdahalo, na ningependa hii mikanda watu wa serikali waiangalie, waione ili wajifunze kitu. Hapa angalia cha ajabu, hakuna askari yote, hata mgambo hakuna, umati wote huu, lakini watu wanaongea kwa amani, wanamaliza na wanakwenda majumbani kwa furaha, hakuna vurugu wala hakuna matusi yoyote. Kwenye kusema ni matusi, ni tafsiri zao wenyewe, na wasihukumu kabla ya kusikiliza. Bora wafuatilie, je, kinachosemwa kipo kwenye vitabu au kimetoka kichwani, na kama kimeandikwa wao waweze ukiangalia kama ni matusi au la, lakini sikulalamika na kuanza kujenga chuki na fitina pasipo sababu msingi. Waislamu na Kristo tunakaa kwa amani, kwa upendo, tunajadiliana vizuri pasipo tatizo lolote.
Naam, huyo alikuwa ni mchungaji au mwenyekiti wa Christian Power. Na hapa tunaona kuna akina mama wa Kiislamu wanafurahi na wanasherekea kwa muhadhara huu kuwepo hapa, na alhamdulillah mji wa Tanga umefurika kweli kweli, watu wengi sana hapa. Kama unavyoona ni kikundi cha wainjilisti na wachungaji mbalimbali. Hatuna ubaya na Wakristo kama Mungu alivyosema kwamba utawakuta walio maadui na Uislamu ni wale mushirikina na Mayahudi na mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utaona wale karibu zaidi na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Hapa tuna wainjilisti mbalimbali, tunaye mwinjilisti Gaspar na vile vile tunaye mwinjilisti Shadrack. Wewe Shadrack, kama mwinjilisti wa Christian Power, unaonaje muhadhara huu unavyokwenda? Kuna kashfa yoyote?
Muhadhara ni mzuri na sifikirii kwamba kuna kashfa yoyote, kwa sababu maandiko yaliandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na misho ya dunia. Mimi nafikiri kwamba sasa hivi ninachoshukuru kidogo, jaziba ambazo zilikuwepo upande wa pili kwa Waislamu zimepungua, na sasa hivi tunafurahi sisi wainjilisti kwa sababu kupenyesha injili kwa watu walio wengi kama hawa kutoka dini ya Uislamu hasa katika ulimwengu huu ni kitu ambacho ni nadra na ambacho hakina nafasi sehemu zingine. Kwa hiyo sisi kama tumewafikia Waislamu wengi kiasi hiki, tunashukuru, tunajua mavuno Bwana mwenyewe atayafanya.
Huyo ni mwinjilisti Shadrack. Huyo ni mwinjilisti Shadrack. Na kama unavyoona hapa kuna akina dada wa Kikristo. Kuna dada yeyote wa Kikristo anataka kuongea kuhusu muhadhara huu? Hakuna. Naona wanaogopa wote wa Kristo wanaogopa, na Waislamu wanashangilia.
Juu mic hiyo.
Inshallah kuna mtu anasilimu. Kuna mtu hapa ameuona ukweli anataka kusilimu. Kuna mtu kauona ukweli anataka kusilimu hapa. Na kama kazi inavyoendelea, ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, nafikiri tumsikilize mwenyekiti.
Unaona, amesema kama huyu ni Muislamu tunamjua, aje hapa aseme kwamba huu ni uongo. Huyu anayetaka kuingia katika Uislamu kaona ukweli. Takbir! Takbir! Ah, njoo hapa ndugu yangu.
Haya, jana alivyosilimu mtu hapa, walisema yule kijana anafanya kazi tashirifu. Sasa huyu ni Mkristo, anayemjua huyu ni Muislamu hapa, aje hapa aseme huyu ni Muislamu kabla hajasilimu huyu bwana huyu, alafu baadaye waseme anafanya kazi za leo. Au huyu hapa, huyu bwana huyu, tumia hii hapa.
Aya, sema vile ninavyokuambia, nifuate vile ninavyosema. Sema bismi Lahi Rahmani Rahim.
Bismi Lahi Rahmani Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, na Muhammad ni mtume wa Mungu, na Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, yeye ni mtume wa Mungu.
Nakiri kwa moyo, tamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na Muhammad ni mtume wa Mungu, na Yesu si Mungu wala si mwana, yeye ni mtume wa Mungu.
Jina lako ulikuwa unaitwa nani?
Mimi nilikuwa naitwa
Julius nani?
Julius Merengo.
Julius Merengo. Ulikuwa unasali kanisa gani?
Sabato.
Huyo alikuwa ni Msabato. Takbir! Alikuwa Msabato, kwa hiyo anaondoka katika Usabato, ameingia katika Uislamu. Ndugu yangu, unaposilimu unachagua jina la Kiislamu. Majina ya Kiislamu yako mengi, unaweza kuitwa Omar au Abdallah, Ali, Hassan, Osama. Wewe unataka jina gani?
Mahmudu.
Jina lake anataka kuitwa Mahmud. Takbir! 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 La ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah. Sallallahu ala Muhammad. Wewe kuna mtu kakulazimisha kuingia katika Uislamu?
Hapana, sijalazimishwa, ila nimejua kweli uko wapi.
Ah, umejua kweli uko wapi, au sio?
Sawa.
Sawa, tunashukuru sana, karibu sana katika Uislamu. Ndugu yetu anaitwa Mahmudu. Narudia tena, kama kuna mtu anamjua huyu kwamba yeye ni Muislamu aje hapa, kwa sababu hawa makafiri wanazagaza habari kwamba wale wanawapanga, tuwapange sisi halafu iwe nini? Sasa tumpangi mtu.
Nimekuja kusilimu kwa sababu swali halijajibiwa.
Ndugu yetu huyu anasema yeye kaja kusilimu kwa sababu lile swali halijajibiwa. Takbir! Ah, nenda chini pale ndugu yangu, nenda chini. Allahu akbar.
Ndugu yetu huyo anasema yeye katoka kule kwa Wakristo, anasema mimi nimekuja kusilimu hapa kwa sababu lile swali liloulizwa jepesi limeshindwa kujibiwa.
Haya, ndugu zangu Waislamu, nafikiri mmeona hapa amesilimu mtu huyu, ni mtu wa 10 toka muhadhara umeanza, huyu ni mtu wa 10. Kwa kweli tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu analeta nuru yake. Kwa hiyo hapa ndugu zangu Waislamu, tunao Waislamu mbalimbali. Wewe kama Muislamu wa Tanga, unauonaje muhadhara huu, mzuri au mbaya?
Hadhara huu unauona ni mzuri tena sana.
Unaonaje toka tumeanza umesilimu watu wangapi?
Mesilimu watu 9 karibia.
Watu 9. Tunashukuru sana Waislamu. Kuna mwingine hapa amefurahishwa na kazi hii ya dini. Wewe unaonaje kazi hii, iendelee au isiendelee?
Iendelee, nimefurahi sana, na hata kama ikiisha baada ya miezi mbeleni mengine muje tena, ni itawezekana.
Inshallah Waislamu kama mnavyoona wamefurahi. Wewe Hamidu, wewe kama msomaji naona unauchangamsha muhadhara kwa kusoma. Wewe kama muhadhir vile vile wa kikundi cha Kiislamu, unasemaje kuhusu muhadhara huu?
Naam, mdahalo huu au muhadhara huu ni mzuri kwa kweli, na katika idara zote sisi Waislamu tumetimia, tunawashika katika kila section, katika mada tunakamata, katika maswali na majibu tunakamata. Likiuliza swali inakuwa gumu kwa Wakristo kujibu, na wakiuliza maswali yao wanaodhani ni magumu, sisi ni wepesi sana kujibu. Kama unavyoona na mimi nikibana katika section yangu pale ya usomaji sina matatizo kabisa. Nafikiri unaelewa hilo jambo.
Huyo ni Ustadhi Hamidu au tunamuita Mpe, Hamidu Mpe. Tunaye hapa vile vile Mkristo huyu alikuwa anachunga muda. Wewe ndugu yetu kama Mkristo, kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Simon Petro Kiuko.
Bwana Simeon, unaonaje muhadhara huu? Una kashfa yoyote labda wewe kama Mkristo?
Hamna. Hamna, mimi naona safi tu, watu wanapata kujifunza, Wakristo wanajua mengine na Waislamu
Naona Waislamu wamefurahi, umeme umerudi inshallah.
Na Waislamu wanashangilia kwa sababu umeme umerudi, na wanafurahi kwa sababu kwanza muda haujaisha, alafu vile vile.
Hebu tumsikize mwenyekiti wa upande.
Neno la Kiebrania lenye gani? Ambia kwanza Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vya manabii wa kweli wa Mungu akina Musa, Elia, Isaya na Daudi. Unapoviweka pamoja kwa Kigiriki wanaita Biblia. Kwa hiyo kakabidhiwa nani? Wamekabidhiwa mitume na manabii mbalimbali ndani ya Biblia, kina Elia, Isaya, Musa, Daudi. Au kukusanya unapata Biblos kwa Kigiriki, maana yake Biblia ndio tunatumia neno leo. Sasa sielewi, hawaelewi au wanafanya makusudi tu, sielewi. Sielewi. Kwa kunafanya makusudi mwenyekiti, kimsingi ni kwamba wao ulikuwa ni muda wetu wa kuuliza swali kwa upande wenu, ili baadaye yanayojiri mbele yetu yaendelee. Sisi tunauliza swali kwenu.
Sasa mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja ili tusilete makelele, kwa sababu tulikubaliana kuna dakika tatu tatu, dakika tatu za Waislamu, afu nyinyi mnajibu swali dakika 5. Mimi naona ili tuepushe kelele za watu, kwa sababu watu wengi wana hamu kulisikia lile swali. Sasa mimi nilikuwa nakuomba tutumie dakika 3, tumpandishe mhadhiri hapa dakika 3 aulize tena lile swali liwekwe vizuri, alafu kwenu mujibu, msiogope. Mbona swali rahisi? Haya, mwenyekiti, mimi nampandisha mwalimu zile dakika 3 ajenge lile swali kisha tujibu. Kama muda atakuwa hamna, basi itakuwa mwisho tunafunga.
Mwenyekiti, kujenga swali hatukatai kwamba kujenga swali. Sasa sijajua ni utaratibu upi, maana swali lijengwa, umeme upo, likajibiwa upo, tukamaliza swali. Sasa subiri kidogo, nisikilize kidogo. Hatukatai yeye huyu bwana ajenge hata mara 10 hilo swali, unanielewa? Lakini sielewi unatumia utaratibu upi, au kwa kuwa mmeumia mmepigwa za uso, nataka mjifariji hapo. Sababu kauliza tumemjibu. Sasa mmepigizwa za uso, mnataka mjifariji hapo. Haya, mwambie aulize tena, mdogo bwana mdogo haja, mwambie aulize tena.
Haya, tunaomba tutulie, naomba tutulie. Huyu bwana mwenyekiti ushamaliza, mwenyekiti kishamaliza.
Dakika 3.
Hapa hatutaki kulaza kitu. Huyu bwana naam, mimi nakwenda kwenye swali moja kwa moja.
Samahani kidogo, ingia kwenye swali moja kwa moja.
Marko 16:18. Mimi nakwenda kwenye swali 16:16 Marko. Mimi narudi kwenye swali langu.
Naam.
Naam.
16:16 kitabu cha Marko 16:16 Marko inasema
Ninasemaje? Naam.
aaminie na kubatizwa.
Anzia 15 uende mpaka hapo chini.
Inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Naam. Naam. Unaona? Bwana Yesu anasema enendeni katika ulimwengu wote mkahubiri Injili. Nikasemaje? Waislamu tunaamini kwamba Bwana Yesu kapewa Injili. Ninyi mmekuja mkatangaza hapa kuna kitabu kingine kinaitwa Biblia. Aliyekuja kujibu akasema Wakristo wamepewa Biblia. Swali langu, kabla nyinyi ya Wakristo kupata hii Biblia, mtume aliyopewa Biblia ninyi mkamfata ni mtume gani?
Takbir! Haya, swali limeulizwa hilo tena, imetumika dakika 1. Kwa hiyo labda kwa kufanya samahani, naomba tusikilizane Waislamu na mwenyekiti, tuwe makini.